Kamati ya Sera ya Fedha ya Bodi ya Benki Kuu ya Tanzania iliyokutana Mei 8 mwaka 2020 imepitisha hatua mbalimbali za kisera zinazolenga kukabiliana na athari za mlipuko wa ugonjwa wa homa ya virusi vya Corona, yani COVID-19 katika uchumi. Lengo la hatua hizi ni kudumisha udhibiti wa sekta ya fedha na upatikanaji wa huduma ya fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Miongoni mwa hatua za sera zilizopitishwa, mosi, Benki Kuu kushusha kiwango cha chini cha kisheria cha sehemu ya amana kinachotakiwa kuwekwa Benki Kuu ya Tanzania kutoka asilimia 7 hadi asilimia 6 kuanzia tarehe 8 Juni mwaka 2020. Hatua hii inatarajia kuongeza ukwasi katika sekta ya kibenki. Lakini hatua ya pili, Benki Kuu kushusha kiwango cha riba kinachotozwa kwa benki kukopa Benki Kuu kutoka asilimia 7 hadi asilimia 5 kuanzia tarehe 12 Mei, yani leo. Hatua hii itawezesha kuongeza wigo wa benki kukopa kutoka Benki Kuu kwa riba nafuu na hivyo kupunguza riba ya mikopo kwa wateja. Hatua ya tatu, Benki Kuu kuongeza unafuu kwenye dhamana na hati fungani za serikali zinazotumika na benki kama dhamana wakati wa kukopa kutoka Benki Kuu. Unafuu huo unaopatikana kwa kupunguza kiwango cha dhamana kutoka asilimia 10 hadi asilimia 5 kwa dhamana ya muda mfupi na kutoka asilimia 40 hadi 20 kwa hati fungani kuanzia tarehe 12 Mei mwaka 2020. Hatua hii itaongeza uwezo wa benki kukopa kutoka Benki Kuu kwa unafuu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Hatua ya nne, mabenki na taasisi za fedha kutathmini kwa kina athari zilizotokana na mlipuko wa COVID-19 kwenye urejeshwaji wa mikopo, kujadili na wakopaji namna ya kurejesha mikopo na kutoa unafuu wa urejeshaji wa mikopo itakavyoona inafaa. Benki Kuu itatoa unafuu kwa mabenki na taasisi za fedha zitakazotoa unafuu katika urejeshaji wa mikopo hiyo kwa kuzingatia uwazi bila upendeleo. Hatua ya tano, makampuni yanayotoa huduma za fedha kwa njia ya mitandao kuongeza kiwango cha miamala kwa siku kwa mteja kutoka shilingi milioni 3 hadi shilingi milioni 5 na kiwango cha akiba kwa siku kwa mteja kutoka shilingi milioni 5 hadi shilingi milioni 10. Hatua hii inalenga kuhamasisha matumizi ya huduma za fedha kidigitali katika kufanya miamala mbalimbali na hivyo kupunguza ulazima wa wateja kwenda katika mabenki. Aidha, mabenki yamehimizwa kuongeza matumizi ya mifumo ya kufanya miamala kwa njia ya kidigitali ikiwemo matumizi ya mashine za kufanya malipo kwa njia ya kielektroniki za kibenki. Hatua ya sita, Benki Kuu ya Tanzania kuendelea kufanya tathmini ya athari ya mlipuko wa ugonjwa wa homa ya virusi vya Corona katika sekta mbalimbali za uchumi na kuchukua hatua stahiki ili kupunguza madhara ya athari hizo. Aidha, Benki Kuu inapenda kuufahamisha umma kwamba nchi yetu ina akiba ya kutosha ya fedha za kigeni kuwawezesha kuingiza bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi. Vilevile, wananchi wanahimizwa kuendelea kufanya miamala mbalimbali nchini kwa kutumia shilingi badala ya fedha za kigeni. Benki Kuu ya Tanzania inaendelea kuwashauri wananchi kuchukua hatua na tahadhari ili kuepuka kuenea kwa ugonjwa wa homa ya virusi vya Corona. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, tunapatikana Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Naitwa Tagato James Tagato. Kama haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, tafadhali fanya hivyo na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka.